Karibu tena mtazamaji, na hii ni Dira ya Wiki. Taifa linavuja huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akihutubia mabaraza ya usalama vijijini bila kujali kwamba ajenda nzuri pekee haitoshi. Ajenda inayofaa ni lazima iwe mikononi mwa watu sahihi. Ila Rais William Ruto alimkabidhi usalama wa kitaifa Murkomen kwa misingi ya urafiki, ikionekana wazi kwamba idara ya usalama imeachwa yatima. Ndiposa tunamtaka Murkomen kueleza majukumu yake kwenye barua hii. Huyu hapa Haman Kamariki na mengi zaidi.
Waziri Kipchumba Murkomen, jukwaa la usalama ndilo lako. Hapa unaponena twakuona unatamba, weye ni jogoo la shamba liwikalo mjini.
County Commissioner.
Lakini badala ya kushughulikia visa vya utovu wa usalama vinavyotishia taifa, unaendesha vikao vya gharama kwa jina la jukwaa la usalama vinavyompunja mlipa ushuru. La kushangaza ni kuwa wajitia hamnazo kuhusu majukumu yako na kutoa matamshi kuhusu masuala yasiyohusu wizara yako.
Funerals are impossible to attend. People are not having peaceful environment to bury their loved ones. Gender-based violence is prevalent here. In some other areas, it is women who are suffering most. But here also men are suffering.
Twaelewa kuwa humu nchini kuna wizara inayohusika na masuala ya jinsia. Hebu niseme hivi, ripoti kuhusu uwepo wa kundi la wapiganaji wa Jubaland katika kaunti ya Mandera, ulikuwa wewe ndiwe wa kutoa taarifa.
At the moment, there is no cause for alarm. There is no politicization of security is not necessary.
Tukauliza yu wapi waziri wa ulinzi? Murkomen, mambo ya Ngoswe mwachie Ngowe mwenyewe. Ulipokuwa katika pitapita zako muhimu kuandaa jinsi ya kukabiliana na purukushani mazishini, magenge ya uhalifu yamelitwaa jiji kuu la Nairobi na kuwahangaisha wengi, silaha yao kuu ikiwa ni kinyesi na visu.
Maaskari wako usaidiwi, watu wako usaidiwi.
Hukuimba wala kuamba lolote kuhusu magenge haya. Ukiwa Kilifi, wewe mwenyewe ulikiri kuhusu vifo vya kwa Binzaro. Lakini haya ni kuwa ulidai kuwa yule kiongozi wa dhehebu tata la Shakahola amekuwa akiendekeza imani hii potovu akiwa gerezani. Gereza lipo chini ya mamlaka yako. Unatuma ujumbe gani Kipchumba? Umeshindwa hata kudhibiti wahalifu. Na labda nisisahau hili, wakati wa maandamano ya Gen Z, polisi wako walifyatulia risasi wa Kenya, ukayatetea mauaji hayo. Rais akakupa shime, ikawa ngojera ya kutisha.
Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Leo hii kamati ya fidia imebuniwa. Piga risasi kisha ulipe fidia, ndiyo mada kuu. Ni swali nauliza, tangu lini ada ya maisha ikawa kwa fedha? Kumbuka kuwa kila nduli ana siku yake mbele ya haki, malipo yakiwa duniani huku ahera ikiwa ya hesabu. Kabla ufunge tai na kuondoka Murkomen, idhaa ya BBC ilipeperusha makala kwa jina Blood Parliament iliyoanika bayana wale waliowapiga Wakenya risasi. Jibu lako Murkomen? BBC waongo. Shirika hilo baadaye likapeperusha makala mengine kwa jina Madams kuhusu wasichana wadogo wanaouzwa kingono. Ulivyojibu wajua mwenyewe, ila twakukumbusha kama Wakenya.
BBC representative promised substantial payments and lifestyle benefits to those who were involved.
Bwana Waziri, kila Mkenya asiye na akili taahira alitarajia kuanzishwa kwa uchunguzi kuhusu yaliyofichuliwa na makala hayo, lakini hii ni serikali tukufu kwa wachache. Masuala mengine ni pamoja na mauaji ya hivi karibuni ya wakili mmoja. Mauaji haya yajiri miezi kadhaa tu baada ya mbunge Ong'ondo Were kukumbana na mauti mumu humu jijini Nairobi. Wauaji waliotekeleza uhalifu huu walikuwa kwenye pikipiki. Mauaji ya mbunge hadi sasa ni kitendawili tu. Haya ya wakili twasubiri uyatatue. Waziri Murkomen, kumbuka kuwa kule Kuria, Kitui, Turkana, Samburu, Baringo na hata kaskazini mashariki damu inazidi kumwagika waziri, na familia zinateseka. Hatukuoni ukipiga kambi kule.
Hukumu hii hapa. Waziri Murkomen, unapopiga milundi kwa mikiki, fanya subira. Fahamu kuwa kila hatua unayochukua au kukosa kuchukua, usalama wa taifa wa kutegemea wewe. Hili ni lako jukwaa kujenga au kuharibu jina lako na lile la taifa. La kutia moyo ni kuwa kuna nyayo ambazo waweza kuzifuata. Joseph Nkaissery na John Michuki waliweza kudhibiti visa vya utovu wa usalama humu nchini, ndiposa wanakumbukwa na wengi. Na hayo yamekuwa makala ya Shoka la KTN, nami Haman Kamariki nikiaga kwa msemo, haja ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Kazi kwako Kipchumba Murkomen.